Alobo Vibe TV tena niwaambia hapa ni sehemu pazuri na nipata na fursa sana huku Quebec City, Canada kuonana na Alaska Simba. Unaendeleaje brother?
Fresh mzima?
Yeah, kwani tu.
Ha?
Kwani niko sawa. Uko sawa?
Ndo lugha gani kwanza hii?
Hiyo. Sio hadi ujue lugha tu.
Ah, nipo sawa, nipo sawa, nipo okay.
Furaha sana kusikia hivyo. Kini kilikusawisha jina lako iwe Alaska Simba?
Alaska kwanza ni sehemu ambako kuna baridi sana, unalifahamu hilo eh?
Kuna baridi. Sifahamu lakini nafahamu tu jina.
Ah, je. Sasa hiyo baridi umetoaje?
Eh?
Baridi umetoa wapi?
Sino.
Asina, najua kuna snow.
Tufanue basi tu tushike.
Ah, yaani Alaska ni kitu ambacho nilipenda kwa sababu watu walikuwa wanapenda sana mimi, walikuwa wananiambia kwamba Alaska ni mtu ambaye apendagi baridi sijui na nini na nini, kwa ndo akawa ananiita mimi, wewe huwezi kuishi nani Alaska?
Ukaenda kuishi Alaska.
Hauwezi kuishi Alaska. Ndo akasema tutakuwa tunakuita Alaska sasa hivi kwa sababu wewe ni mtu ambaye upendagi sehemu ya baridi.
Ya baridi. Sasa hiyo Simba.
Simba ni kitu ambacho nikipenda tu. Si unajua Simba ni mnyama ambaye anajiamini, kwa na mimi najiamini kama mimi.
Unajamini ya.
Na
Okay, Alaska Simba. Basi nilikuwa napenda basi nijue career yako ya muziki. Nani ka kuinspire?
siwezi sema kama kuna mtu aliyeni inspire kwa sababu ni kitu ambacho mimi nilikuwa napenda before. Kwa nilikuwa nikisikia mtu anaimba nini nafurahia sana. Kwa yeah, anyways, yeah.
Tuangalie kule, angalia watu. Uko unaniangalia mie?
Kwa ni kitu yeah.
Alaska.
So ni kitu ambacho nitokea tu kupenda, nikipendaga, so nilikuwa nikiamka naimba, nakuta ninapenda sana muziki kusikiliza. Kwa hiyo yani hivyo hakuna mtu aliyeni inspire.
No. Na muziki yako ulianza hapa Marekani, ulianza Canada au ulianza Afrika?
Naweza sema kwamba nilianzia hapa official, lakini kipindi nilikuwa kambini tulikuwa tunafanya practice kwa sababu mimi kipindi hicho nilikuwa niko dancer. Kwa hiyo katika kuwa dancer tulikuwa tunakaa chini tunaimba nyimbo na wenzangu nini, tunatunga hata tuna kariri nyimbo za wasanii. Kwa hiyo nilianza tu Afrika tuseme hivyo, lakini official ni kitu kuanzia hapa Ulaya.
So kuimba kwaya?
Sikuimba kwa mwanamke kwa hapana.
Dansa, yaani mnaona dansa naimba kwaya hapo ingekuwa unyama mwingi lakini eh?
Yeah.
So na sasa katika ile mahusiano yako ya Aline, namna gani changamoto gani ulipataka kupitia kufuatana na muziki wako? Ilikuwa affect au aje au hapana?
No, haijani affect kwa sababu mwanamke mwenyewe alikuwa anapenda masuala ya muziki, kwa hiyo haikuni affect chochote kile, badala yake alinisupport kama mwanaume wake. Yeah, kitu kama.
No, kipindi mliachana ilikusumbua sana ukaona acha basi niache kuwa na muziki kwa sababu ameniacha, au kitu gani kilipitikana kizito sana?
No, haijani affect chochote kwa sababu bado tulivyoachana bado niliendelea na kazi yangu. Ingekuwa basi niliachana na kazi hapo ingekuwa imeni affect.
Lakini ibidi kuendelea tu kazi.
Yeah.
Ni part of life.
Yeah, sina budi, sina budi. Sina budi.
Haja kuongezea.
No.
Na hapa hivi kupata na fursa la kumwambia KG Telvo neno moja kwenye Alobo Vibe, neno gani unaweza kumwambia?
KG Telvo kuhusiana na nini?
Neno moja tu unaweza kumwambia. Habari.
Afocus na kazi yake. Asilale sana.
Asilale sana.
Afocus na kazi.
Analala sana.
Analala sana. Acha unafiki wanangu,
Tuongea pale.
unatafutia vita.
So, afocus, asilali sana.
Afocus na kazi. Yeah. Asilale sana.
Je, unaona mwanamke wake ndio anamlalisha au aje?
Yeah, toka kipindi naweza sema toka kipindi angali na jana huyo mwanamke alikuwa amelala tu. Kwa hiyo huwa hachangamki, ni mtu ambaye huwa hachangamki. Ni kama vile mkali wenu asiyechangamka.
Oh, mkali asiyechangamka.
Yeah.
Ndio anamwambia asilali sana.
Asilale sana.
King Telvo, unasikia kokote huko Alaska Simba alisema usilali sana katika sanaa ya muziki. Na pia niliona collaboration yenu wewe na Rich Mondi. Changamoto gani inapatikana kuhusiana na collaboration yenu hapo?
Kwa mimi na Richi hakuna changamoto yoyote zaidi kwamba ni zile tu tuna rekodi nyingi, tuna audio nyingi afu kuna kosekana video. So ni kitu ambacho huwa kina nasema ni changamoto tu kati ya mimi na yeye.
Sasa kuhusiana na hiyo ni kuhusiana na uchumi au waja au wa director wana record kisha wanatupa zenu maclip.
Unajua zamani ilikuwa ile kwamba mnaweza mkashuti video, naweza nikashuti video yangu huku kwetu na yeye akashuti kule kwao, tukaunganisha, unaona. Lakini ukiangalia generation ya sasa hivi ni tushuti video sehemu moja tu tukiwa wote pamoja, unaona.
Ndio.
So ndio kitu ambacho kinapendeza zaidi sana. Kwa hiyo changamoto ni ile kukutana.
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi tulijitahidi sana kwenye hii nani tunataka tutoe sasa hivi. Tulisema hakuna jinsi, ni lazima tufanye chini juu tushoot video. Kwa ndio hivyo. So subirini tunakuja.
Itatoka lini? Tuibie siri.
Macho kwenu tu. Macho kwetu, mtupe macho, mtupe macho.
Eti macho kwetu.
Yeah, mtupe macho.
Tusiwape macho kwenu.
Mtupe macho, mtupe macho.
Tuwape macho.
Yeah.
Sasa kuhusiana na hiyo, na nilipata na fursa kukagua page ya Dafesta, lakini sijawahi kuona uso wako pale. So napenda utufafanue shida ni kipi? Labda yapata watu wa kununumii au bado ngali napitia machangamoto yengine ili usipokuonekana pale.
Kuhusiana na Dafesta, mimi sijui naweza nikasemeje kuhusiana na wao, labda hawajaniona. Unajua kila mtu na siku yake au na wakati wake.
Ndio.
Kwa hiyo mimi sijui kama hawanioni au la, ila siku ikifika kwamba wakiniona nitakuwepo. Kwa hiyo tuendelee kusubiri, muda tunao bado.
Tutaendelea kusubiri.
Muda tunao.
Sasa vipi neno la mwisho la kuambia watazamaji wako pia na watazamaji wa Alobo Vibes TV?
Watazamaji wangu waendelee kunisubiri kwa sababu ukimya wangu unaandalia vitu vizuri. Kwa wasubiri sana na mimi niko nakuja as ALASK SIMBA, Baba T, ex wa fulani. Na kingine kitu ambacho naweza zungumzia kuhusiana na Alobo Vibe TV, msichoke.
Alobo Vibe TV.
Hapa hapa ndo mtapata habari zetu kuhusiana na sisi wasanii walioko huku Ulaya, Afrika, mahali popote pale. Yeah.
So yeah, na pia acha nirudilie kidogo, kuna kauli moja kipindi mliachana na Aline, ukapitia kipindi cha kufunga yako Instagram. Yaani uka disable yako Instagram na kuanza kupitia mambo ya machozi sana. Umelia au heartbroken. Kinini ulikuwa unapitia mu situation gani pale na mpaka wewe ukachukua hiyo fursa ya ku disable yako
No.
account?
Kwanza kuhusiana na hilo swala ni kwamba mimi sio kwamba nilikuwa na shida yoyote ile tuseme. Nilitoka nikaamua kwa sababu niliona watu wananisumbua na ninataki wengi kwamba sijui Alaska, sijui nini, nikasema hapana.
Jambazi kule.
Hata kwa kidogo nitoke kwa sababu siku hiyo hiyo nakumbuka ilikuwa siku ambayo nipo kazini. Sasa zile notification tena nikasema hapana, acha kwa ni mute Instagram yangu, baadaye nikirudi ndio tutaongea na hao watu. Sasa nilipoongea na wenyewe maswala kama mengi kuhusiana na wenyewe. So niliwakwepa nikasema hapana, siwezi kuongelea huyu mwanamke. Kwa hiyo ashakuwa na mume wake kwa na kitu ambacho huwa sipendi kuongelea ni yeye kuhusiana na mwanamke. Kwa hiyo mwanamke kwa sababu ashakuwa na mwanaume wake. Nafikiri sasa hivi kama nilivyosikia habari, sijui kama ni kweli, sijui kama ni kiki wanatengeneza.
Natonga ndoa.
Anatarajia kupata mtoto kama sikosei.
Umeshajua zamani?
Nilisikia sikia, unajua kuna watu ambao wananiletea kama habari ambao sifahamu natokea hapo, lakini kuna mtu amenidokeza akasema kwamba demu ni mjamzito hivi karibuni anatarajia kupata mtoto. Kwa hongera kwake, hongera kwake. Na maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea, kazi na muziki.
Kazi na muziki.
So kati ya kitu kia muhimu sana katika maisha yako ni uchumi au mapenzi?
Mwanangu, vyote ni vya muhimu. Vyote ni vya muhimu. Uchumi, mapenzi. Vyote ni vya muhimu kaka.
Chagua kimoja kaka.
Nichague kimoja. Uchumi kaka.
Uchumi. Kwa nini uchumi?
Kwa sababu sinanisaidia, ni kitu ambacho kinanisaidia. Hata hawa wanawake tunaweza kupata kupitia pesa. So nikisema nichague mapenzi, sitopata pesa. Kwa hiyo lazima ili nipate mwanamke mwingine lazima nitafute pesa. Kwa sababu wanawake sasa hivi wanahitaji hela.
Asante sana Alex. ALASK SIMBA. Unasikia, tafuteni uchumi. See you around on Alobo Vibes TV. Take care.